Viti maalum toka Tabora, karibu sana. Hapa ndio Mwisi. Kijiji hichi kinaitwa Isenegeja. Nafahamu wewe unafahamu Mwisi tu, Isenegeja ni mgeni kidogo. Mheshimiwa, kikundi hichi kina hamu ya kukusikiliza, lakini na wananchi hao unawaona wana hamu ya kukusikiliza mbunge wao. Kwa hivyo mimi sitokuwa mwongeaji sana, nasema tu nikukaribishe, karibu sana katika kata yetu ya Mwisi, na baada ya hapo nirudishe mic kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba umkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuongea na wanakikundi na wananchi wa Mwisi. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa sana wanaamani kwa kutenga muda wako kwa kukubali mwaliko wetu. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Ndugu zangu wananchi wa Mwisi waalikwa wote, mimi nafungua kikao hiki au sherehe hii. Karibuni sana ndugu zangu waalikwa wote, karibuni sana, sherehe iko wazi.
Kina mama oye! Lakini vile vile toka nimeingia hapa nimejifunza vitu vingi. Nimetoka naingia pale nimejifunza vitu vingi sana. Na kikundi wa Amani wamenipa somo zuri. Nimeona ni jinsi gani ambavyo kina mama wanaweza kuungana kwa pamoja na kufanya kazi zao zikawaingizia kipato. Tofauti na kazi ya binafsi binafsi, lakini wameweza kuwa na kikundi cha pamoja ambacho wao kwa pamoja wanafanya majukumu kama ambavyo tumesikia kwenye risala yao, wanapika, wanapamba. Hongereni sana wana Amani. Na hii nione tu kwamba iwe ni chachu kwa Senegeja wote au wanakata wote ya Mwisi, iweze kuwa ni chachu ya kujifunza. Kama kuna kikundi hiki na kingine, lakini tuweze kuwa kwa pamoja tufanye kazi katika vikundi vyetu. Na tunaona namna gani tuna mikopo ya halmashauri, tuna madiwani ambao wanaweza wakatetea vikundi vyetu, tukapata mikopo ambayo haina riba. Cha msingi ni kuvisajili vikundi vyetu, viwe vinakuja kukaguliwa, vinakuta kwamba viko vizuri. Hilo ni jambo jema na la msingi sana katika kila wakina mama ambao wataamua kuwa na vikundi. Mikopo ipo, halmashauri inatolewa. Kwa hiyo ni swala la nyie kina mama kujiunga na kuwa na kikundi ambacho mtamsumbua diwani husika ili aweze kuwasaidieni mpate mikopo. Kwa hiyo niwapongeze sana wanaamani kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya kupika na kupamba. Kina mama oye! Lakini maendeleo ya taifa, mwanamama akisimama imara, taifa linasonga mbele. Tunaona sehemu zote, hata kwenye familia zetu sisi wenyewe kina mama ni mashahidi. Mama ukisimama, familia inaenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuonyesha mfano mzuri. Tumpe moyo na nguvu mama yetu, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona mwanamke mwenzetu amesimama, anaendesha nchi vizuri, amesimamia kiti chake. Sisi kama wanawake wakati ya Mwisi tunashindwaje? Lazima na sisi tusimame, tuendeshe magurudumu yetu katika huu uchache tulionao, katika huu udogo wa maeneo tuliopo, lakini tuwe ni mifano kwa watu wengine. Tukiwa mifano, wale wengine nao watachomoza kuweza kufanya vitu vingine zaidi.